Kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa ama unamilikiwa kwa nguvu. Ndio maana nimekuja kukuambia ya kwamba lazima tujielewe, kwa sababu tutakapojielewa tutachukua uwezo na nguvu na mamlaka. Haijalishi una miaka ngapi, haijalishi umetoka katika familia inakaa aje, haijalishi ni nani aliyekuzaa. Angalia Yeftha katika Judges 11. Kuna mtu alikuja na hajajielewa, hajajua kwa nini, alijipata tu church tu huko hapo. O, sisi wote tunajielewa. Praise be to God. I thank God for you. Bwana atukuzwe. Kwa sababu ulikuja ili ubebe nguvu za Bwana ili uende ukafanye kazi ya Bwana. Praise be to God. Kwa hivyo kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji hadi wakati huu, ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Nilikuwa naangalia kuhusu ufalme jameni. Praise be to God. Ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu. Ina maana kwamba kuna ufalme mwingine ambao unajaribu kubishana na huu ufalme. Praise be to God.